Watu wengi wamekuwa wakifanya uwekezaji bila ya kujua jinsi ya kuwa na mahusiano mazuri ya kibiashara, labda ni ndani ya nchi au nje ya nchi, kwa lugha nyingine connection in the business or link. Unapoanza kufanya biashara yoyote, yapo mambo mengi ambayo mfanya biashara unapaswa kuyazingatia ili biashara yako ikue. Hii ni pamoja na kutafuta masoko.
Lazima watu waelewe kwamba utajiri au kujiwezesha haitokani within 24 hours. Ni effort lazima na yani unawekeza muda, unawekeza jasho, unawekeza urasimu, unawekeza pia intellect, ya maarifa pamoja na akili. Zote hizo zinatakiwa zitumike vizuri. Na nchi ambayo itaendelea ni nchi ambayo tuna wasomi wengi. Sasa pamoja na kusema kuna wasomi wengi, wale wengine waliofanyikiwa kibiashara mara nyingine hawajasoma sana, lakini wana maarifa kuangalia nyuma ya mlima kuna nini. Tukikutana wote pamoja, kwa mfano ndio JIBA tunamotisha au tunahamasisha kufanya hivyo, tukutanishe wale wa industrialists na wale ambayo wanaanza biashara. Ile ni inakuwa platform au tunaweza kusema incubator, kuanza kupata watu ambayo na jamii ambalo linaelewa, jamani, biashara tunafanya vipi? Haiwezekani tumekaa tukiangalia mipaka zetu, hawa majirani wajione kwamba wao wajuaji zaidi. Sawa, hiyo yanatokea na sisi wenyewe kuto kujimarket. Tuna talent nyingi sana nchini kwetu, kwenye watu wa IT, kuna watu wa hasibu, kuna watu wa madaktari, lakini mara nyingi tunafeli, mimi navyoona binafsi kwamba tunafeli kwenye kujimarket. Ile information kutoka nje, ndo hapo ndo tunajifeli.
Ikiwa uko nje ya nchi, yani diasporas, unataka kuwekeza au uko ndani ya nchi unataka kuwekeza nje ya nchi, ni vizuri kutafuta taasisi ambazo zinaweza kukuunganisha na sehemu husika na kuitangaza biashara yako. Unapowekeza hapa nyumbani, utasaidia kutoa ajira na kuongeza pato la taifa.
Kufanya biashara na kuwasaidia diaspora jinsi ya uwekezaji wao nchini kwetu. Obviously kutumia then TIC kwa mfano kwa mainland na ZIPA kwa Zanzibar, na kuangalia mifumo ambayo yapo. Uhamasishaji wetu sana ni kuangalia jinsi kuwarudisha diaspora. Unajua tumebahatika kwa sababu wengi waliofanyikiwa huko nje pia wametoka, mimi naita motherland, wametoka Tanzania. Na lazima tuchangie na tuchangiane mawazo jinsi wao wamekuwa yani successful, ilikuwa kuwaje, kwa sababu wale pia wame struggle. Sio kitu ambacho yani mtu ameamka asubuhi na ameona kuna asali. No, wame struggle. Lazima wameenda kwenye sehemu yani nyumba za nyuki, wamegongwa gongwa kidogo na nyuki hadi wamepata hiyo asali. Ajira inatokana na kitu cha kwanza, upana wa biashara. Endapo fursa za upana wa biashara haipo au hazipo, ajira inakuwa ngumu. Sasa sio kila mtu ambayo aingie kwenye sekta kuajiriwa. Kuna wengi siku hizi tunaweza kujiajiri aidha kwa kupitia mitandaoni, kwenye simu au kwenye network, kujuana na watu. Networking ni important sana. Lazima muanze kujuana kwa sababu simu ilichofanya ikatumia dunia nzima kuwaweka kwenye kasehemu ambalo linaingia kwenye mkono wako. Sasa wewe kama una dunia nzima kwenye mkono wako, kwa nini usimjue jirani yako Tanzania?
Je, mahusiano yako ya kibiashara yako vipi?